Unaangalia SUA TV. Unaangalia SUA TV.
My name is Dr. Dorothy Ngila. I'm at the National Research Foundation of South Africa. We have invested here in the OR Tambo Africa Research Chairs Initiative. The OR Tambo Africa Research Chair is held by Professor Gerald Misinzo, and we are here to do an institutional visit that really focuses on how the chair has settled, the type of research that is being undertaken, and the number of postgraduate students that are being trained through this particular research chair. A research chair is a funding instrument that we use to support postgraduate training, to retain excellent scientists and science on the continent, and to be able to also contribute to social and economic impact of research. Yes, absolutely. We are expecting that it is going to contribute to human capital development, especially of masters, postgraduates, and postdoctoral fellowships. And we are also expecting that the chair is going to be able to perform excellent research for not just Tanzania, but also the East African community, and to respond to Agenda 2063 of the African Union. So definitely not the first time. I feel very much at home in this beautiful land. It is the first time to visit Sokoine University of Agriculture, and it has been really wonderful to see the deep focus of the university on a specific issue, specific area that is so important for Africa's development, that is agriculture, food security.
Ni Gerald Misinzo, ni profesa wa virolojia hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na ni mmoja wa mwenye vigoda 10 wa kwanza kutoka barani Afrika ambao wamepewa heshima hiyo na kutoka taasisi ya utafiti ya Afrika Kusini wakishirikiana na taasisi yetu ya sayansi na teknolojia, kamisheni yetu ya sayansi na tume ya sayansi na teknolojia hapa Tanzania. Na tumepewa kiasi cha bilioni 2.5 kwa ajili ya kutengeneza mifumo ya kuweza kubaini magonjwa mapema yanapotokea katika jamii. Nyie ni nafikiri mna kumbukumbu nzuri, jana waziri wa afya alisema kwamba kule Bukoba kuna ugonjwa ulitokea ambao uliwaathiri ndugu zetu na kusababisha vifo vya watu 5 na umetokana na ugonjwa wa Marburg. Na baada ya hapo serikali imeweza kuzuia ule ugonjwa kuenea. Sasa hii inatokana na nini? Ni kwa sababu tayari kunakuwa na maandalizi ambayo yamefanyika kabla ya tukio hilo kufanyika. Kwa sisi tunachokifanya ni kuwezesha teknolojia za kisasa za kuchambua vinasaba kuweza kubaini vihatarishi vyote hivi kwa mapema kabla havijasambaa. Unapokuwa na ugonjwa wa kuambukiza kama ukisambaa, mtakumbuka kwa mfano Uviko 19 uliposambaa dunia nzima, athari yake ilikuwa kubwa. Wakati gharama ingekuwa ndogo kama ule ugonjwa ungegundulika mapema na kuzuiwa kusambaa kutoka kwenda katika sehemu nyingine kubwa. Haifanyiki tu kwa binadamu, tunafanya hivi kwa wanyama pia. Kuna ugonjwa kama homa ya nguruwe ambao pia unaua nguruwe kama 100% unapotokea. Kuna magonjwa ya mbuzi na kondoo, kuna magonjwa ya samaki. Kwa hiyo na lengo letu ni tunalenga hii mifugo inayozaliana haraka haraka na mapema ili kuweza kumkomboa mwanamke na jamii ambazo ni maskini katika jamii, ili kuweza kuongeza uwezo wao wa kupata protini kutoka kwa wanyama, chakula, lakini uhakika wa chakula, lakini pia kujijengea uwezo wa kupata virutubisho kutokana na vyakula hivi vinavyotokana na mazao ya wanyama hao.